Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tungali chini ya unwani inayozungumzia limadha khalaqana Allahu, kwa nini ametuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tumeishia katika maelezo yanayosema kuwa miongoni mwa dalili za kimazingira zinazoonesha kwamba mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya ibada na si vinginevyo, na mambo mengine ambayo tumeruhusiwa kisheria kuyafanya miongoni mwa mambo ya maisha na kuandaa miundombinu ya maisha. Haya ni mambo ambayo yamejitokeza katikati ya safari, yakaingia katika msafara katika hali ya haja na dharura, lakini hayakuwa ni masala ya msingi. Miongoni mwa ushahidi wa kimazingira unaofahamisha juu ya ukweli wa maneno haya ni kuwa mwanadamu atakaporudishwa katika kaburi lake, taba namaanisha ushahidi wa kimazingira kwa yule mtu ambaye anaamini yale ambayo yanatokea kabrini miongoni mwa maswali na neema na adhabu, ni kuwa mtu atakaporudi kaburini hatoulizwa suali ambalo litampa fursa aelezee alifanya nini katika maendeleo ya dunia, lakini masuali yatakuwa yanalenga masala ya ibada, alifanya nini katika ibada. Kama alifanya ibada atasema alifanya ibada, kama hakufanya ibada hana fursa ya kusema sikufanya ibada lakini nilifanya kadha na kadha, hana fursa hiyo. Kwa hivyo ataulizwa, man rabbuka, ulikuwa ukimwabudu nani? Man nabiyuka, nani nabii wako? Yani nani nabii wako na mwalimu wako aliyekufundisha namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulikuwa ukimwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa maelekezo ya nani? Ya mwalimu gani? Na hapa utaona umuhimu wa kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo ya ibada. Swali la tatu na la mwisho, mtu ataulizwa, wama dinuka, ni ipi dini yako? Ulikuwa ukifuata dini gani? Na hapa jawabu yatakikana iwe nilikuwa nikifuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba binadamu na majini isipokuwa kwa lengo la ibada. Kwa hivyo ibada ni tunaweza kutumia lugha hii, ni ajenda mama au ni anwani mama katika maanwani mengi na katika maajenda mengi au katika ajenda nyingi zilizoko katika ulimwengu. Hii ni ajenda mama. Tukasema maal asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, hii ajenda mama imefanywa ni ajenda ndogo, ama zile ajenda zinaitwa mangineyo, lakini yenyewe ndio ya asli. Ikiwa mtu atakuwa amefanya vizuri sana katika mangineyo, vyovyote atakavyofanya katika level, lakini akawa amefanya vibaya katika hii ajenda ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ile itakuwa inasoma sifuri kabisa. Lakini aliye bora zaidi ni yule ambaye amefanya yote mawili, yani ameshughulikia dunia yake kwa sababu yeye anaishi katika dunia, na wakati huo akashughulikia akhera yake, na hilo likawa ni ndio jambo ambalo analipa kipaumbele zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, haqullahi ala alibadi an ya'buduhu, haki ya Allah juu ya waja wake ni wamwabudu. Huna mahalu shahidi. Wanadamu wanadaiwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala deni la ibada, kwa sababu ukisema haqullahi ala alibadi, haki ya Allah juu ya waja, yani haki ya Allah ambayo anawadai waja wake ni haki gani? An ya'buduhu, Ni wamwabudu yeye. Halafu hilo swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ili ibada zisihi lina sharti. Huyo anayefanya ibada asiwe ni mushriki. Isiwe katika baadhi ya nyakati zile ibada anazielekeza au ana baadhi ya nyakati anamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana ikaja haqullahi ala alibadi, haki ya Allah juu ya waja, an yaabuduhu, ni wamwabudu yeye, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasikishirikishe chochote pamoja naye. Na hii ndio fasaha zaidi kuliko kusema na wala wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine. Hapa muhusika wa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu Jalla waala. Hiki kitu kingine kinaletwa kushirikishwa na Mwenyezi Mungu, na chenyewe kipewe nafasi kijibanze katika jambo la Mungu la kuabudiwa. Kwa hivyo lugha fasaha ni kusema wala wasikishirikishe kitu chochote pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi ni muttafaqun alayhi, wanawachuoni wameafikiana juu ya usahihi wake. Hadithi hii imeendelea, kuna kipande kinachoendelea, wa haqqul ibadi ala Allahi, na haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu, baada ya kuwa wao wametekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kuwa hatomwadhibu Mwenyezi Mungu Jalla waala yule ambaye hakumshirikisha na jambo lolote. Chini ya maelezo haya kuna unwani adhim na ya msingi inayosema ma hiya al-ibada, ibada ni nini? Anwani hii inazaliwa katika jawabu lililotangulia kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Idhan ma huwa al-ibada, kwa hiyo ibada ni nini? Ibada ikoje? Mfumo wake ukoje? Wanasema al-ibadatu ismun jami'un, ni jina lililokusanya lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu, yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia. Unwani hii tutakuja kuizungumza kwa kirefu na kwa maelezo la ba'sa bihi, yanayotosheleza kwa kiasi katika darasa ijayo insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.